Kama umbwa naenda gu gu gu, unaona hiyo ngeri hiyo dume inapiga hiyo monkey, anapiga umbwa mpaka umbwa analia na kimbia kabisa.
Sasa tunaomba serikali watuangalie na macho nyororo ili wakuje wachukue hii vitu yao wapeleke huko mbali.
Asante sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Washington Mwange. Habari zinazotufikia kwenye chumba cha habari ni kwamba wakazi wa eneo la Ratta Kisumu wakadiria hasara.
Ng'oa yote inabaki tu hivyo, inabaki bila watoto. Mtama pia ni hivyo hivyo, wanang'oa yote wakiweka chini.
Nimelima mahindi shamba mbili, lakini nimelima nene round hii. Hakuna hata kidogo ambayo itaenda kwa nyumba. Yaani ni chakula yote. Tayari wamekula kando ya shamba yo.
Juzi nilipiga miogo nikawachia watoto. Wakajiingia na njenda mbewa, wakakula hiyo miogo yote, watoto wakarudi shule bila na njaa.
Cha kustaajabisha, umbwa wakimbilia usalama wao baada ya kupewa kichapo na nyani hao.
Umbwa ikikuja kuwa tu moja, kama umbwa naenda gu gu gu, unaona hiyo ngeri hiyo dume inapiga hiyo monkey, anapiga umbwa mpaka umbwa analia na kimbia kabisa.
Wakazi waomba serikali iingilie kati kuwanusuru kutokana na nyani hao sumbua.
Sasa tunaomba serikali watuangalie na macho nyororo ili wakuje wachukue hii vitu yao wapeleke huko mbali. Hii chakula ya usaidizi sijui inaitwa namna gani, Kiswahili sio lugha yetu sisi. Tunataka hiyo watuletee yawa. Sikiali li food kia ngogirigo watuletee hapa.
Kilichosalia ni kuona iwapo serikali itajukumika na kuokoa mazao pamoja na wakazi walioathirika.
Nikiripotia Washy TV kutoka eneo la Ratta Kisumu, jina langu ni Washington Mwange. Na iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe Washy TV na utakuwa wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea. Asante sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Washington Mwange.